Ipo sio? Na elimu mwenda zake Ken Okoth ali make sure yani Kibra inajulikana kwa elimu. Tuna elimu bora, hatuwezi tukasema ati hatuna elimu.
Naam.
Mashule zilitengezwa, ma high school zilitengezwa, watoto wanafundishwa kwenye basari. Nataka kuzidisha wale wale ambao mwenda zake alikuwa anawafunza, nao basari yao itaendelea vile vile.
Ile blueprint ya maendeleo ya Kibra ya Ken Okoth.
Yes.
Do you have it in mind? Do you know it?
Hivyo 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 hivyo, yani hakuna kitu ina stop. Ndiposa naye akiwa kule akiangalia chini anasema yule kijana wangu wa Kibra anaendelesha mambo.
Ulikuwa Jubilee bro. Chaguzi iliyopita ulikuwa unapigia upato ama ulikuwa unapigia campaign wana Jubilee?
Sikuwa Jubilee mwezi uliopita.
Campaign iliyopita ulikuwa unapigia upato wana Jubilee, na pia kuna picha zako, video zako ukiwa na Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta ukipiga support sana pale.
Ehe. Ehe.
So sasa hivi umeshift, umeingia ODM. Why?
Point of correction. Sikuwa nawapigia upato. Nilikuwa kazi.
Naam.
Mimi ni supplier. Ukitafuta hiyo clip, hakuna mahali yoyote niliambia watu piga kura hapa, piga kura hapa, piga. Nilikuwa kazi yangu ya kawaida.
Ulikuwa umewasupply nini?
Clip entertainment, talanta yangu. Walichukua talanta yangu wakaona tunataka mtu ambaye ataweza kufanya nini? Kumake wasee wa feel like entertained kwenye stadium before tuingie. And they look no further, wakaona Kibra kule kuna kijana ambaye ana talanta.
Naam.
Wakakuja Kibra, na wewe ukipewa kazi utakataa?
Lazima uishi kama binadamu.
Ni kazi yangu hiyo, so nikiitwa nifanye kazi siwezi kataa kwenda kufanya kazi.
Kwa nini umechagua Kibra?
Na ukiangalia pia ukizungumzia mambo ya kupiga picha na Uhuru na pia Ruto, mimi kama Mkenya ninayo right ya kupiga picha na rais.
Ni haki yako.
Ni haki yangu kupiga picha na rais. Namjua rais one on one, namjua DP one on one, namjua nao, so nikipatana nao nina right ya kuzungumza nao, nina right ya kupiga picha nao. Hata wewe Billy ukipatana na rais leo utapiga picha naye.
Kaselfi lazima katembee tu.
Hakuna ambaye hata wabunge wa ODM wakimuona rais wanataka kupiga selfie. Ni rais wa kila mtu.
Kwa nini umechagua Kibra bro?
Nilizaliwa Kibra. Ndio kwetu kule. Kutoka utotoni kila kitu yangu ni Kibra. Ndiposa nimechagua Kibra.
Unafurahia tangu uzaliwe na kukua kwako mpaka kukua mtu mzima, unafurahia uongozi ambao umekuwa mpaka sasa hivi ambao tunafika?
Uongozi ambao umekuwa kwa mheshimiwa mwenda zake Ken Okoth, upande wa elimu tumekuwa sawa kabisa.
Naam, kabla Ken Okoth, the larger Lang'ata sasa.
The larger Lang'ata, unajua Lang'ata ilikuwa kubwa sana. So hatuwezi tukasema kuliende nini kilifanyika kule juu, nini kilifanyika. Sisi sasa tunaangalia Kibra.
Naam.
Kwa sababu hapo ndio kwetu. Lang'ata hatushughuliki nao anymore. Sasa sisi ni wakazi wa Kibra. Ndiposa tunataka hii Kibra kwa sababu ndio yetu. Ikiwa inaitwa Lang'ata iko yetu.
Naam.
Lakini ile time waliita Kibra kwa sababu sisi ni wakazi wa Kibra, tumezaliwa Kibra. Now we took it as our own. Because Lang'ata ilikuwa na kila mtu.
Sasa hivi Wakenya wamejanjaruka sana kwamba si kwamba oh, mkinichagua mifereji itatoka maziwa, mkinichagua sijui nitafanya ABCD.
Naam. Ehe. Ehe.
Wakenya watakuona umefanya nini mwanzo ndio wakupatie kiti.
Kweli, kweli, kweli.
So far Chris, nini ambao umeachieve Kibra pale? Nini ambao umefanyia vijana, wamama, wazee na kadhalika?
Kwanza mimi ni kijana wa Kibra. Tuanzie hapo kwanza, kuzaliwa.
Naam.
Ukisema zile nimefanyia Kibra, yani nikiangalia wale wote ambao wanasimama, hakuna yeyote ambaye amefanya mengi kunishinda. Si eti najisifu.
Tuongelee yako sasa. Naam.
Ile nimefanya Kibra, nitaanza kusema hivi. Kibra nimekuwa nikipeleka sanitary towels kwa mashule. Mashule za msingi, primary school zote nimekuwa nikipeleka sanitary towels kwa wasichana. Nimekuwa nikipatia vijana boxers, sisemi, nimetulia. Nimekuwa nikiwatoa vijana ambao wameshikwa wenyewe, ambao pengine wana cash bail ndogo ndogo hizi, unapigwa 1000, 2000, unapigiwa simu na kijana wangu aliyoko mahali fulani, kijana anakupigia simu anakuambia, bro, nilishikwa na nimeshindwa kulipa hii, hao jamaa wananipeleka. Unaenda unawatoa, unatulia nao, unazungumza nao, unaelewa? Tumekuwa na vikao nyingi sana za vijana kuzungumza nao. Tumekuwa tukikuza talanta. Mimi nimekuwa nikikuza talanta.
Kupitia njia gani?
Talanta mziki, na pia ukiangalia redio kunao wanamuziki, ma DJ. Ukiangalia kama outfit yangu ya Dot Family, 3/4 ya ma DJ hapo ni kutoka Kibera.
Naam.
Na walikuja kama wajui lolote. Hawakuwa ma DJ, but I took them through the process from scratch until now.
Imebadilisha maisha yao vipi? Na imebadilisha maisha ya
Imebadilisha maisha. Imebadilisha maisha yao kwa sababu sasa hivi familia zao zinalishwa, watoto wao wanaenda shule. Kuna msichana anafanya na yeye kwenye TV, kwenye NTV Jambo. Nilimtoa Kibera, hakuwa anajua lolote. Na hata juzi alisema mwenyewe hakuwa anajua lolote, lakini sasa hivi niko comfortable, nikiondoka najua yule anaweza shikilia. I'm very much comfortable. So apart from sanitary towels, nimekuwa na football tournament ambayo imekuwa ikileta ma youth pamoja for the past 3 years. So si eti ni kitu nataka kufanya saa hizi, ni vitu nimekuwa nikifanya tu mtaani kwa sababu mimi ni wa mtaani. Lakini muda ukawadia na Mungu akasema time ndio hii.
Unajua
Na vijana nao wakaniambia, Kristo, tunaomba bana uende utuwakilishe.
Unapoongea hapa ni tofauti ulivyokuwa unaongea ukiwa kwenye campaign pale, kwa sababu maongezi yako ni kwamba wataka kwenda bunge kudefend Raila, kwamba bunge ambao uko pale hawafanyi vizuri, so unaenda kuongezea kumdefend Raila. Watakwenda bunge kudefend Raila ama watakwenda bunge kutumikia wananchi wa Kibra?
Hiyo clip, na nitasema tena, hiyo ndio watu waliona, kwa sababu hiyo ndio media ndio kusell. Si mimi ni wa media, mimi najua that's what the media wants to sell and that's what sells. Lakini before hiyo niliongea 5 minutes plus, zile ambazo nilisema hapo mbele, kila mtu from beat to beat walikuwa wanafurahia na walikuwa wanashangilia, na nikaomba wana Kibra kwanza wanipe baraka zao ili niweze kwenda kuwapigania na kuwashughulikia kule bungeni.
Naam.
Ndiposa nikakuja kwenye baba na nikamwambia anipe blessings zake, si eti namuomba, kwa sababu ukienda chini Mwenyezi Mungu peke yake unaweza muomba, sio?
Naam.
Lakini ukitaka blessings waenda vipi, Billy?
Nenda kwa mzazi wako.
Ukienda kwa mzazi wako ukitaka blessings, waketi chini ama umsimamisha, umwambie simama, nataka unipe baraka.
Unainamisha kichwa tu.
Wewe kijana mdogo wafanya nini kama ameketi chini?
Unainamisha kichwa, unainama.
Na ukipiga magoti,
Kaka, wewe ni dini gani?
na ukipiga magoti,
Nakuuliza, wewe ni dini gani?
mimi Mkristo,
Wewe ni Mkristo. Na katika Ukristo wako unafundisha nani anafaa apigiwe magoti?
Mwenyezi Mungu,
Na mbona ulipigia Raila Amolo Odinga magoti?
kwa sababu mimi kijana Mwafrika, babangu mzazi alivyonifunza pengine ni tofauti na watu wengine.
Na ni binadamu mwenzako. Naam.
Mimi nina heshima zangu kwa watu wazee. Nikizungumza nao na nataka baraka zao, nitaenda chini nizungumze nao. Vitu nyingi sana zinafanyika kama watu wamepiga magoti. Kwa mfano Billy, wewe ukimtaka bibi wafanya nini?
Siwezi piga magoti, sijai piga magoti.
Wainamisha kichwa. Kwa sababu hauna bado. Lakini ukitaka utafanya nini? Utainamisha kichwa ama utapiga magoti? Huyo msichana Mungu.
We.
Wewe ukitaka kufanya ile mambo ingine Billy, ile unataka tuseme ni asubuhi. Hiyo ni mambo ya usiku.
So wajua mifano yako iko tofauti sana Chris na chenye ulikuwa umefanya pale.
Yule anainamisha kichwa. Si mifano bro.
Like kitu ambacho sielewi ni kwamba unasema kwamba tumechukua kitu ambacho kinauza, sawa?
Bro. Bro. Bro, ni magoti mnaongelea. Huyu jamaa alipiga magoti ni kama ambaye anamuomboleza baba.
What prompted you to do that?
Baba ni mzee.
Was it a political statement? Did you want to trend? Ama ulikuwa unataka tu media chukue? Umesema kwamba ni mtu media, unajua nini kitauza. Ulikuwa unataka kiuze kikuuze ama nini? Because sijaelewa Chris mpaka sasa.
Baba ni mzee. Na hata hii leo nominations ni Saturday.
Naam.
Waelewa? Nipite nisipite. Baba nikapatana na yeye na nataka blessings kwake. Nitaenda tena chini nimwambie baba nataka blessings. Bless me. Nikapatana na mzee yote hapa nje ambaye nataka baraka kutoka kwake. Nitaenda chini, nitanyenyekea.
Naam.
Naomba blessings.
So ilikuwa ni unyenyekevu ambao unamfanyia Raila Amolo Odinga.
Waelewa? Naomba blessings. Si eti nakuomba ati wewe ni Mwenyezi Mungu. Naomba blessings. Nilelewa hivyo mimi. Kwa hivyo si ati ni kitu utaona nikifanya. Na si mara ya kwanza nimefanya hivyo. Kuna siku nilikuwa kama hivyo na baba bado alikuwa ameketi na Orengo hapa. Ukiona hiyo picha pia saizi ina circulate.
Ulipiga magoti pia bado.
Nilizungumza naye, alikuwa ameketi chini.
Kwa hivyo umefunzwa na wazazi wako kupigia wakubwa wako magoti kama unataka kitu.
Hata baba yangu mzazi nikizungumza naye nikitaka kumuomba kitu na naomba nisikize, nampigia magoti nazungumza naye.
Naam. Mbona ukachagua chama cha ODM na si Jubilee wala si ANC wala chama chingine Tip Tip na kadhalika?
Kila mtu ana haki ya kuchagua chama ambaye anataka, sio?
Naam.
Kwa hivyo mimi nilichagua chama cha ODM.
Kisa.
Kisa na maana, I think ukiangalia zile pillars ambazo wanazo kwenye ODM, nikiziangalia na niangalia kile nataka kufanyia Kibra, naona ni kama hapo ndo mahali nafaa kuwa mimi.
Naam.
Si eti kwa sababu mimi ni Mjaluo, lakini na believe kwamba ile ndio chama nafaa kuwa kulingana na ile ajili ambayo nataka kufanyia watu wa Kibra.
Naam. Katika chama cha ODM kuna wagombea kama 25 hivi ambao wanataka hiyo tikiti moja.
Kweli, kweli.
What makes you think that you're better than them? What do you think will make you get that ticket from ODM?
Because I'm ready to serve the people of Kibra. And I've always been ready to serve the people of Kibra. First things first, greed aside. I want to serve the people of Kibra. And I want to make Kibra a better place. I want to make Kibra. I go to the world. I see everything that happens there. Now I want to bring that world back to Kibra and make it a better place. Not just for me, but for everyone. Ni uchungu sana ukiona wale vijana ambao nimelelewa nao kule, yani kila siku wanaishi maisha ambayo haifai.
Naam.
Ni rika zangu, kwa sababu ni uchungu. Saa zingine wasikia ni kama utalia, washangaa utafanya nini, kwa sababu nikiingia mtaani unapata kijana ambaye nilikuwa naye, tumeketi naye kila saa, anakuambia ana chakula, ana nini.
Naam.
Kijana analia, unajua.
Hauna choice, lakini mimi msanii, so chapa yangu ya usanii kidogo hii nawasaidia mahali naweza. Lakini nini itafanya sasa niwasaidie zaidi? Niingie pale niwatafutie kazi waweze kufanya kazi.
Kaka, unajua ukisema unatafutia kazi vijana na wewe mwenyewe pia bado unatafuta kazi hivi kupitia kuwaserve wananchi wa Kibra, bado hiyo it beats logic, kwa sababu ni vitu gani, ni mbinu gani ambazo unaweza kuja nazo kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya kuweza kuvua samaki, lakini sio zile samaki ambazo unapatia kila mara, kwa sababu they'll keep on coming na crime itazidi kuzidi pale, unaelewa? Ni kitu gani ambao unaweza kuja nacho?
Ukiangalia kwenye campaign yetu tunatembea na vitu vitatu.
Naam.
Hizi vitu vitatu kwa sababu mimi ni msanii, niko na campaign manager wangu hapa Mark Vivian. Na ukiangalia kwenye usanii tunasema kwamba tuko na art. Na mimi natembea na art. Na hii art na make sure imekuja ikaunganisha watu wa Kibra kwa kitu moja. Art ni kumaanisha ART. ART kitu ya kwanza ni association.
Naam.
So hii association ni kumaanisha kwanza lazima tuwe na association Kibra. Lazima tujuane sote.
Naam.
Tuweze kujua Billy ni wa area gani, Chris ni wa area gani, Tricky ni wa area gani. Association kwanza, sio?
Naam.
Tukitoka kwa association, tukishai build hii association, tunakuja kwa relationship. Relationship pia lazima tuibuild ili tuweze kujuana. Billy atoka area gani, Billy ni wa mtaa gani, Billy ni relationship ina come through, sio? Tushakuwa na association, kisha tumeleta relationship. And then tunaenda kwa T, lakini before tuende kwa relationship, tukitoka pale lazima tuwe na T. T inasimamia thinking. So lazima ukuwe unafikiria before uingie kwenye hii relationship. Lazima ufikirie kwanza, huyu Chris nikimpa, waelewa? Hapo ndio thinking inaingia.
Kwa hivyo utatumia hiyo.
But nawe pia before you think kama mimi natosha, lazima ukuwe mwanzo unani trust ndio nipe.
Naam.
Kwa hivyo kama uni trust then hatuna relationship. But lazima ukuwe na trust.
Naam.
Ukishani trust kwamba naweza, then sasa niwe na nafasi tushikane sote tuweze kuitransform Kibra.
Pengine Chris, tatizo ni kwamba waliokutangulia, speaking of celebrities ambao walipata kiti, Charles Jaguar, tuongelee Mohamed Ali, tuongelee KJ wa Dagoretti, tuongelee Babu Owino, ni watu ambao wananchi wako sort of disappointed in them, kwamba vile vitu ambao waliahidi hawajavipata.
Yes.
Huoni kwamba inaweza kuharibia kama Kriss Darlin ambao unatumia ucelebrity kuweza kuingia kwenye kiti?
Situmii celebrity mimi. Mimi situmii celebrity hata kidogo.
Watumia nini?
Kama wanijua, wanijua. Mimi naitwa Christone Odhiambo. Siitwi Kriss Darlin.
Are you sure utabadilisha jina pale kwenye ballot box ili kwenye ballot paper pale ili watu
Naitwa ballot box Christone Odhiambo. Christone Odhiambo. Celebrity hakuna. Nipate kwenye club kule jioni niite Kriss Darlin.
Naam.
Lakini nipate kwenye mtaa niite Christone Odhiambo. Wacha mimi nishughulikie, maanake mimi ni mkaaji wa pale, najua shida zote za mtaani. Hakuna shida sijui. Siwezi nikatoka Kibra niende kusimama Dagoretti. Siwezi toka Kibra niende kusimama Homa Bay. Siwezi.
But why are you running away from your celebrity status? Because iko na wewe na iko na wewe. Yaani huwezi iacha.
That's what I'm saying. Siwezi nikaiacha ndio, but when you say that my celebrity status is what pushing me to go vie, then you're lying.
Naam.
I don't want to lie to the people that my celebrity status is the one pushing me. No. It's what I have, what I feel for the people of Kibra and what I want to deliver. That's what's pushing me.
Tarehe 31 endapo utapata ile tikiti, utachukua hatua gani?
Kwanza tuchukue kiti, tuchukue kwanza tarehe 31.
Yaani una imani unaichukua ile?
Tukishaichukua alafu tuzungumze.
Kwa mfano bahati mbaya, maana ya Mungu ni mengi. Bahati mbaya labda iende kwa Mkenya mwingine mwenzako wa ODM. Will you support that guy?
Of course. As long as the nominations are free and fair, that's not a problem. Na hiyo ni kitu ambayo tumekuwa tukisema kwenye chama na tumekuwa tukiwaambia kila saa. Kibra is a very tricky place.
As long as the nominations are fair. Tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu baada ya Mike Nyagoa kutupatia taarifa za sasa na Kriss Darlin ambaye ni mojawapo wagombea 25 kupitia chama ama tikiti cha ODM ambao wanataka kiti cha eneo la bunge la Kibra ambacho kinaleta mshawasha mkubwa sana.
As long as it's free and fair.
Tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu kuchukua maswali yako kwenye Twitter kwenye 22277 na pia kupitia nambari ya simu 0717102102 au 0731102102.